Chadema mwendo mdundo, fichua mafisadi. Chadema mwendo mdundo, fichua mafisadi.
Hapa tumekuja ni wimbi la mageuzi lililoanzia London, baadaye tukaelekea Reading, tumetoka Reading tumeingia kwenye mji wa Milton Keynes kupata wanachama na kuweza kueneza vuguvugu la mageuzi au M4C.
Peoples. Peoples. Asanteni, nawashukuru sana kwa kuitikia wito huu na kuhudhuria mkutano huu. Huu ni mwendelezo wa vuguvugu la mageuzi kutoka kwa chama cha Chadema. Mtakumbuka tulianzia London, tukaingia Reading, tukapata wawakilishi pale. Leo tuko Milton Keynes, na hapa sio mwisho wa haya mageuzi, tunaendelea mpaka Scotland ndio utakuwa mwisho, na tunarudi kuanzia tena London, tutakuwa tunakusanya wanachama kama wanachama tulivyowapata. Ndugu wanachama, leo tuna mgeni. Mgeni huyu ni katibu mwenezi kutoka pale mkoa wa Kilimanjaro, anaitwa ndugu Makelele, lakini baadaye
Kuna kitu ambacho nitaongelea kidogo, nitagusa mauaji yanayofanywa na jeshi la polisi ndani ya nchi ya Tanzania.
Huu wote huu ni upuuzi tu wa CCM kwamba wanatumia jeshi la polisi kuifinya demokrasia, na demokrasia ambayo inakubalika ndani ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkasikia pale Morogoro alivyouawa muuza magazeti. Mmesikia ya Arusha walivyouawa watu kwenye maandamano ya Chadema. Sasa nafikiri hapa tumefika mwisho kwamba hii haiwezekani. Najua watu wanapata kigugumizi kidogo. Hii kazi ni ngumu, makamanda mnatakiwa mfunge buti, tuendelee nayo.
Nilipenda nigusie kuhusu msajili wa vyama vya siasa aliyesema atakifuta chama cha Chadema kwa sababu wanafanya fujo.
Pale Iringa anaamka msajili wa vyama vya siasa kwamba atakifuta Chadema. Ndiyo, anaweza akakifuta kwa sababu sheria inampa ubavu, lakini tunamwambia hivi kwa sababu amebipu, sasa tunapiga kwamba afute chama. Akifuta chama aweza akakitoa kwenye nyoyo za Watanzania, na huko anakotaka kutupeleka msajili sio sisi tunakotaka kwenda.
Hiyo si kweli. Hiki chama hakifanyi fujo. Hiki chama kimesajiliwa kisheria. Na kazi ya chama cha siasa, chama chochote kile, ni kuwafata wanachama waliko, sio wanachama wanakifuata chama ofisini. Hiyo itakuwa sasa sio siasa, huo utakuwa ni mambo mengine ambayo hayaeleweki.
Ndugu zangu, katika purukushani ile akasimama Saidi Mwema akasema kwamba tunatakiwa kufuata sheria. Ndiyo, Watanzania tunafuata sheria, ndio maana hatuko kwenye magereza. Tunaandamana kwa kufuata sheria ya vyama vingi.
Kwa hiyo leo nitagusia msajili kutaka kufuta chama cha Chadema, nitaongezea mauaji sio ya Daudi Mwangosi, mauaji yote yaliyoanzia huko nyuma na bila kuchukuliwa hatua zozote, bila watu kupelekwa mahakamani. Haya ndiyo mambo niliyotaka kueleza kwamba jeshi la polisi ndani ya nchi ya Tanzania halitakiwi kuua, linatakiwa kulinda raia na mali zao, na linatakiwa kuheshimu sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunamtaka Kagoda kutoka kwa IGP atueleze ni nani, na tunamtuma IGP kwamba polisi hawaruhusiwi kwa Tanzania. Polisi wanatakiwa kuwalinda Watanzania wakaandamane, wafanye shughuli zao za siasa kwa raha mstarehe, kwa sababu tumeruhusiwa na sheria ya vyama vingi. Ndugu zangu, hapo hiyo nilikuwa napiga kwa msajili, nafikiri ngoja niache kidogo, baadaye na mimi nitabipu baadaye. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wenu ndugu Chris Lukosi. Asante.
Bahati mbaya tulikuwa tumepata msiba wa kufiwa, kupotezewa na kufiwa na mwandishi wa habari makini Bwana Daudi Mwangosi. Swala hili lisikitisha sana na siwezi kusema sana kwa sababu mengi ameshayamaliza. Sisi juzi tulikuwa tuna mkutano mdogo wa viongozi ambapo kama chama na viongozi tulichangisha kitu kidogo, tukapata kama milioni 1 ambazo tulituma moja kwa moja nyumbani. Pesa hizo zimeleta migogoro mingi sasa hizi. Nimesikia mwandishi anaambiwa kwamba hizo hela usiandike zimetoka Chadema UK. Ziandike hizo hela zimetoka Jumuiya ya Tanzania UK. Sisi sio Jumuiya ya Tanzania UK. Sisi ni Chadema UK. Tunajua katika msafara wa mamba kuna kenge, lakini sisi hatutaki kenge. Sisi ni mamba watupu. Tubadilishe mfumo. Na jinsi ya kubadilisha mfumo ni kubadilisha, kuondoa chama kilichoshindwa kutuongoza. Chama kilichoshindwa kuongoza nchi, kuifanya ijitegemee na kuweka chama kingine. Na chama hiki kinaitwa Chadema. Siku hizi viongozi wanagombea uongozi ili apate kitu fulani. Si viongozi wachache sana ambao wanagombea uongozi ili wabadilishe nchi.
Wengi wanagombea uongozi ili akiingia mle apige dili yake, mambo safi, basi akiondoka, hata kama wakitukana na nini, anajua hatafungwa, hatafanywa nini, itakayofanya kwamba atajiuzuru basi. Anyway, tusipoteze muda. Kulikuwa na kitu kingine nitaka niwagusie ndugu zanguni, ni kuhusu mfuko wa dharura. Tunahitaji mfuko wa dharura kwa ajili ya kusaidiana tukiwa pale na shida kama vile vifo, magonjwa na dharura zingine za kibinadamu. Tulipokuwa Reading tulifanikiwa kupata nini? Kupata wanachama kama 30, ambapo na saizi nadhani wale wenye nia kujiunga mnatakiwa mtajiorodhesha majina yenu wakati tulipomaliza. Tutaendelea kuorodhesha watu mpaka tutakapofikia idadi fulani, ambapo sasa tutakujilizika kwamba tuna watu wa kutosha, tutakaa chini tuunde katiba, tujue mfuko utaongozwa vipi na nani atakayeongozwa na michango yake itakuwa vipi. Tulianza na Mungu, tuko na Mungu na tunamaliza kwa Mungu. Tutamaliza na Mungu. Mheshimiwa mchungaji, karibu. Peoples!
Ni Mtanzania ambaye nimeishi hapa Uingereza sasa takriban miaka karibu 16, na nimepata nafasi ya kumtumikia Mungu katika nchi hii, na vile vile nimepata nafasi ya kufanya kazi, nimeajiriwa na serikali ya Uingereza, niko mle ndani bungeni kwa muda wa miaka 12 sasa. Kwa hiyo bado ningali ninajifunza, bado ningali nina focus kuona kama Tanzania ama kama Watanzania ambao tuko Uingereza tunaweza kuleta changamoto gani katika siasa ya kule nyumbani, na tunaweza kutoa ushauri gani tukiwa huku. Naona kuna kazi bado kama Watanzania kuifanya tungali hapa. Kwa naangalia takwimu ya Tanzania waliopo hapa, tuko zaidi ya 50,000. Lakini ukiita vikao kama hivi vya watu kuleta changamoto, wanaonekana 20, wanaonekana 30. Wengi bado wana hali ya hofu, hali ya kutokubali bado kutazama mtazamo mpya wa maisha. Lakini hapa tumejifunza mengi, tumehangaika kwa njia nyingi, wengine tumesoma kwa tabu katika nchi hii, tumefanya kazi kwa tabu katika nchi hii. Si kwamba tunapenda sana kuishi hapa, tunapenda kurudi nyumbani, lakini tukirudi leo tutaenda kufanya nini katika maeneo hayo, politically na personally? Tutawezaje kuweka changamoto kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Na nimemshukuru sana Mungu kwa sababu M4C kazi yake kabisa ni hiyo, kuendelea kuimplement ile idea katika mioyo ya watu, ile idea katika ufahamu wa watu, kusudi mitazamo ya Watanzania igeuke, waweze kujua wanatoka wapi, wako wapi na wanaelekea wapi. Kwa nimekuwa nikiangalia katika eneo la umaskini wa Mtanzania na nikaumia sana kuona Tanzania mpaka leo hii ni nchi masikini. Ina maana kuna tatizo mahali, kuna shida iko mahali. Maana kama umaskini ungekuwa unaangaliwa katika nchi kupitia miaka mingi ya ile nchi, basi Egypt na India wangekuwa matajiri. Kama ungekuwa unaangalia utajiri kwa jinsi ya miaka nchi, India na Egypt ingekuwa na utajiri mkubwa, lakini mpaka leo India na Egypt bado ni maskini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukiviangalia katika nchi kama ya Canada, Australia, New Zealand zina miaka 150 tu, lakini kuna kitu kinafanyika katika ile nchi ambacho kinapelekea ile nchi kuweza kuwa na uwezo. Ukiangalia kama Japani, Japani ina territory ndogo sana, 80% ni mountains kule Japani, na vile vile kulima na mifugo sio sana katika ile nchi, lakini bado kuna vitu wameweza kuvifanya ile nchi inapata maendeleo. Kuna mifano kama Switzerland. Wao Switzerland hawalimi kokoa hawa, lakini hawa ndio namba moja kutengeneza chocolate duniani. Kuna siri gani iko hapo? Kuna vitu gani ambavyo vinafanyika katika nchi? Kama utajiri ungekuwa unaangaliwa kwa rangi, kama utajiri ungekuwa unaangaliwa kwa rangi, Basi kuna nchi nyingi ambazo leo hii zisingeweza kuwa na mafanikio. Lakini kuna siri ambazo ziko ambazo ukiziangalia katika maadili yaliyopo katika uongozi uliopo sasa hivi, bado kuna mipenyo mingi. Kuna mipenyo ambayo inaruhusu watu kuweza kujilimbikizia mali. Kuna mipenyo ambayo inaruhusu watu kuto kuweza kuleta maendeleo. Kuna mipenyo ambayo inaruhusu watu kuendelea kuweka umaskini katika nchi usio wa lazima. Unajua kuna umaskini unaoeleweka na kuna umaskini usio wa lazima. Kingine ambacho kinaonekana Tanzania kinatakiwa M4C ifanyie kazi na responsibilities. Sasa responsibilities hii ukiangalia kwa lugha ya Kiswahili ina tafsiri nyingi. Kuna nyingine inasema kulazimika. Kuna nyingine inasema jukumu. Kuna nyingine inasema majukumu. Kuna nyingine inasema faradhi. Kuna nyingine inasema wajibu. Na kuna neno zuri sana inasema dhima. Yote ni Kiswahili, lakini hiyo yote ni responsibility. Yaani responsibilities ukiangalia kwa urahisi sana ni kucare, taking care of your duties. Leo tumekuamini, tumekupa ubunge, tumekuamini, tumekuachia nyadhifa za kitaifa, tunakuangalia wewe kufanya kazi zako ipasavyo.
Milton Keynes tumekuja kwa sababu ya kuimarisha chama cha Chadema ambacho ni chama cha demokrasia na maendeleo ambacho kinagusa mambo mengi sana ambayo tunaongelea katika jamii yetu iliko nyumbani. Sana sana mimi kama mwenyekiti wa kina mama hapa UK.
People. Napenda sana kushukuru wenyeji wetu wa Milton Keynes. Tunashukuru kwa kutuandalia sehemu hii ambayo tumeweza kukutana na kuweza kujadili mambo mbalimbali yanayohusu wenzetu walioko nyumbani Tanzania. Kwanza kabisa nitazidi kusisitiza msisitizo wa kina mama kama mwenyekiti wa kina mama hapa UK. Tunafikiria mambo mengi sana jinsi gani tuweze kuwasaidia. So far kuna baadhi ya kina mama wa Chadema ambao inajulikana kama BAWACHA, ambao baraza hilo linahusisha sana kina mama katika misingi ya kusisitiza wanamama wengi wajoin chama cha Chadema, kusisitiza kina mama waweze kuchangia kura zao katika uchaguzi. Kina mama wasikae tu nyumbani, kwa sababu swala hili lote linatu affect sana katika sehemu mbalimbali, kwa sababu mama ni kama msingi wa familia. Kwa hiyo mama anapoathirika katika nchi ya Tanzania, that means Tanzania yote iko affected. Kwa hiyo tunaomba kina mama wote walioko UK, walioko Tanzania tusimame kwa pamoja na tuweze kuinua kina mama. Peoples! Pia tunaaffectika sana kina mama katika afya, elimu, watoto wetu wanapata matatizo mengi ya wanauawa wakiwa chini ya miaka 5, kitu ambacho hapa UK kwa kweli hakipo. Nashukuru sana, nimeweza kuishi hapa UK na nimepata mambo mengi ambayo nisingeweza kupata nyumbani kwa sababu ya ule msingi kusema kwamba umetoka katika familia maskini, hauna hiki. Na kweli ningeathirika sana, let's say kama ningekuwa nyumbani. Hapa UK nimeweza kupata vitu kama smear test. Vitu kama hivyo nyumbani havipo. Wakina mama wengi wanaathirika kwa kansa za matatizo ya kina mama, ambako hapo ungekuwepo of course unapata na wanakusaidia, wanakutibu mapema na inajulikana kwamba unaweza kupata msaada gani katika madawa na hata jinsi ya kupewa msaada kimawazo na kuweza kuendelea kuishi. Kitu kingine pia ni tatizo la ukimwi, AIDS, ambayo imeharibu sana ile jinsi nyumbani tunavyoishi. Kina mama wanakuwa ni mzigo katika mambo mbalimbali. Mama ndio msingi wa nyumba. Let's say mume wake anaumwa, yuko kitandani, hakuna hospitali za kumwangalia, I mean, hamna hospitali za kuwaweka kina baba au mtu yeyote ambaye anaugua katika familia, hamna madaktari, hamna yule mtu ambaye ni professional ambaye anaweza kaenda kutoa idea jinsi ya kumlea mgonjwa wake, labda kule vijijini. Naongelea sana sana kule vijijini. Kule vijijini ndio yani kuna hali mbaya sana ambao wakina mama wanaumia sana. Mama ndio msingi wa kila kitu. Mama analea watoto, mama anaenda shambani kulima kwa jembe.
Akirudi nyumbani ndio amtekea mgonjwa. Haiwezekani.
Tumethubutu, hawajaweza kitu, wamechoka tu. Ndugu zangu, hapa ninaye Dr. Alex, nafikiri leo hawezi kuja na mbwa wa Nchemba leo, lakini ukimleta mbwa yule mimi ndio nampenda kabisa kwenye hotuba zake. Ndugu zangu, naomba unisaidie nimuone mbwa yule. Asante sana.
Nafikiri watu tulio hapa wote tunatoka Tanzania, sio? Lakini nilikuwa naangalia Jamii Forums again, wakawa wanasema kwamba mkienda Reading hamtapata watu kwa sababu watu wengi wamejilipua Somali, watu wengi wamejilipua sijui makabila gani. Hii ni kwa sababu watu wengi tulio hapa japo tunatoka Tanzania, lakini hatuna sifa za kujiita Watanzania. Mandela kuna kitu amekifanyia nchi yake, si ndio? Ukimwongelea Che Guevara, watu wengi wanashindwa kuelewa Che Guevara anatoka nchi gani. Kuna watu wanaelewa Che Guevara ametoka nchi gani? Kwa sababu Che Guevara amefanyia nchi nyingi, amekwenda Kongo, amekwenda Cuba, mpaka akaja kufa Bolivia. Kwa hiyo anakosa nchi, unakosa umuite ni mtu wa nchi gani. Kwa hiyo mimi nimezaliwa Tanzania, lakini kesho naweza nikaenda nikajisemea mimi sio kutoka Tanzania, na watu watakubali kusema kweli sio kutoka Tanzania. Wataniuliza unatoka nchi gani, nitamwambia mimi natoka Somalia, watasema Msomali huyu. Sasa tunatoka kule. MC4 Change ni ukufanya wewe uliye hapo umezaliwa Tanzania uwe na sifa ile ya Utanzania. That's why we are here, M4C. Zamani kipindi kile cha Wajerumani tulipogawanywa, Tanzania ilikuwa ni koloni la Mjerumani. Mjerumani alituita kwamba tuko sisi ni sleeping giant. Na alituita hivyo sio kwa sababu tuna akili. Tulikuwa hatuna akili wakati ule, kwa sababu akili ilikuwa haijakuzwa. Tuliitwa vile kwa sababu ya mali asili tulizokuwa nazo, ardhi nzuri tuliyokuwa nayo. Tunaweza tukalima vitu vingi, ukiangalia pamba, korosho, machungwa. Rafiki yangu pale amesomea uvuvi, tuna samaki wengi tu, tuna mwambao mkubwa sana ambao tunaweza tukavua, tuna maziwa mengi sana. Kwa hiyo tukawa ni sleeping giant. Lakini ukiangalia tangu enzi za Mjerumani, miaka mingapi imepita? Zaidi ya 100. Tanzania leo bado tumesinzia. Asilimia zaidi ya 67 ya Watanzania wanaishi chini ya dola 1.7 kwa siku. Hao ni maskini. Leo nilikuwa naangalia nikasema ngoja nijaribishe kuona ni wangapi wanaishi chini ya dola 2. Ni asilimia 87. Kwa hiyo tukienda labda dola 3 si ajabu ni asilimia 95. Kwa hiyo hii Tanzania mnayoiona hii ambayo ina vilamilami sijui na nini ni asilimia 5 tu. Nyerere actually, lakini Nyerere alifanya kutukomboa kutoka kwenye wakoloni, hatuwezi tukamlaumu, tunamshukuru kwa hilo, na alikuwa na vision. Akaja Mzee Ruksa na alifanya kazi yake, akafungua masoko. Akaja Mzee Mkapa na akafanya kazi yake. Akaja Mzee Kikwete, yeye akatuahidi, tulimchagua kwa, au Watanzania walimchagua kwa kura nyingi sana, kwa sababu kila mtu alikuwa na mategemeo naye. Akatuahidi hali mpya. Leo hii Tanzania hivi ndivyo watu wanakwenda mahospitalini kwa matroli, baskeli, vitu vya ajabu. Hiyo ndio hali mpya ya Mtanzania kwa sasa hivi. Ukiangalia hii picha hapa ni hospitalini, hawa ni wakina mama, wengine ni wajawazito, wengine wana watoto wadogo, ni sawa na sokoni. Hii picha chini hapa ni Tanzania, hapa ni sehemu fulani, nafikiri ni Singida. Hao watu wanasubiri matibabu. Hapa ni hospitali. Okay? Hapa alikuwa Jamaica. Jamaica kuna nini cha kuomba?
Alienda kuwatembelea jamaa, sijui waziri mkuu ni nani hapa, akamwambia man, let's go for a ride man. Akampeleka wakapanda, yeah? Give me a ride man, akampeleka kwa ride. Unaona? Sasa kazi yetu M4C ni kuwafungua wananchi. Kwa nini wako maskini? Hii pesa hii ingeweza kubadilisha maisha ya watoto kama hao wangapi? Tanzania aliye Mtanzania halisi ukamuuliza kwamba nchi yako ina amani, Mtanzania ambaye kukicha anafikiria ni jinsi gani atapata chakula, huwezi ukamwambia yule mtu ana amani, atakwambia it's not a peaceful country. Hawa waheshimiwa ni watu wa karibu naye. Anasema nendeni bungeni mkasikilize vizuri wanayoyasema kusudi nikija mni feedback. Waheshimiwa wamelala bungeni. Sasa mheshimiwa ila akirudi watamfeedback nini? Anasema kwamba mimi nang'atuka, lakini naendelea kuamini kwamba bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Hii ni Tanzania, hao watu ni Tanzania, watu wanateka maji, kwa ufupi wanakunywa maji sehemu moja na wanyama. Hawa ni watoto, taifa la kesho, hawa ni wazee wetu. Hii Tanzania Nyerere anaifahamu, alikuwa anaifahamu. In act of fact, Nyerere wakati anaingia madarakani, Tanzania aliyoikuta ilikuwa ni maskini zaidi ya hii hapa. Kwa hiyo anaposema Tanzania itayumba, Nyerere akumaanisha Tanzania ya watu wa aina hii. Sasa hivi hatuna haja tena ya kwenda kumuona Bwana Nape Nnauye kumuuliza kwamba hivi ni kweli CCM imeyumba. Tunaangalia kinachoendelea katika ile nchi, tayari tunaona CCM imeyumba. Tunakoelekea sasa ni kubaya zaidi. Kama nyie wana diaspora hamtajiunga na hii movement kwenda kuwaelimisha watu wakaiokoa nchi ya Tanzania kuelekea kule ambako Mwalimu Nyerere alisema inayumba. Kwa sababu Mwalimu Nyerere aliposema inayumba, I can assure you alikuwa na maana kwamba Tanzania itakuwa na vita. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo the only way kutokana na hilo tatizo, ni wana diaspora, twendeni tukaelimishe kule watu wachague chama ambacho kina misingi ya kuweza kuikomboa ile nchi, na chama pekee ni Chadema.
Movement for Change mimi nimeanza nayo kutoka pale tulivyokuwa London, na sehemu niliyopewa ni kama mshauri wa chama, ambapo tuko watu wanne na watu wengine ambao ninao wale watatu na mimi nakuwa mtu wanne, ndio tunaokuwa tunatoa ushauri kwa huu uongozi tulionao, namna ya kuendesha mageuzi, kitu cha kufanya, techniques za kuweza kuwafikia wananchi. Unajua hiki ni chama cha siasa, hatuwezi tukakaa maofisini. Kwa mfano kwenye ofisi yetu pale London, tunatakiwa tuwafate wananchi kuwaeleza nini maana ya vuguvugu la mageuzi kutoka kwa chama cha Chadema.
Mimi ni Agustino Matemu Makelele kwa jina la umaarufu wangu, na cheo changu ni katibu mtendaji wa manispaa Kilimanjaro, Moshi mjini Kilimanjaro.
Nimepiga kelele mpaka tulipofikia hapa. Ukiwauliza wakina Freeman atakwambia wale ni wadogo zangu katika kelele. Ukimuuliza mzee Slaa, nilimpokea alipotoka CCM baada ya kufurukushana huko na mtu alikuwa anaitwa Kwarezi. Nilikaa naye miezi mitatu pale Moshi. Nilikuwa natembea naye kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, mtaro kwa mtaro, mpaka kieleweke na kimeeleweka. Sasa leo cha kuogopa ni nini? Misingi ipo. Kameruni alishasema wale waizi, alishapeleleza mwenyewe. Maana yake nafahamu tulipoianza Chadema mwaka 92 tulisema, wengi walisema mtafika mbali. Tukasema kwa sababu CCM ni wa uongo, sisi tutatengeneza ukweli ambao ndio utatusababisha tufike mbali, kwa sababu hakuna hata siku moja uongo ulishawahi kushinda. Na ndio maana tukafika hapa. Hatukufika hapa kwa sababu ya uongo, hapana. Ni ukweli unazidi kujidhihirisha ndani ya Watanzania, wakaelewa haki yao ya msingi na mambo yanayofanywa na CCM, wakaamua kuja Chadema. Pale popote viongozi wa CCM wanapokaa, Wakifika 20, Watanzania tunategemea kupeleka shingo tunyonywe, tunyongwe. Hiyo ndio haki yao ya mwisho, hawana nyingine. Nadhani nimewaambia mmekaa huku, mimi ndio nimetoka uwanja wa vita.
Wanachama sasa hivi tukishapata wanachama wa kutosha,
Uwanja wa vita mimi nimetoka mstari wa mbele, sikaagi nyuma. Na hizi nywele mimi sina kipara kama mwenzangu pale. Hizi nywele nimenyoa kuhakikishia Watanzania mnaoishi London kwamba Tanzania imekwisha. Ndio maana nimekuja nikanyoa nywele. Na ndio hivyo vita unavyosikia vya wakulima, hivyo vita unavyosikia vya wafugaji. Wamekosa eneo la kulima. Ukienda Kilosa utakuta mtu kapewa shamba la eka 200,000. Mfugaji mwenye ng'ombe 10 hana mahali pa kulisha ng'ombe.
Kwa kweli hali ya Tanzania kwa sasa hivi inatisha. Kwa mwelekeo ninavyouona ni kwamba wamepoteza mwelekeo. Ile serikali ambayo ilikuwa inajulikana kwamba ni ya viwanda na biashara, ni ya wakulima na wafanyakazi, kwa sasa hivi mtazamo huo umeondoka kabisa. Imekuwa ni serikali ya vibaka, serikali ya wizi, serikali ya kuua mali za raia, ambapo sasa hivi ukimuona Mtanzania haeleweki. Yaani Watanzania wote tuseme wamekufa kisaikolojia.
Sukari juu, kodi sijui ya kuku, kodi ya ng'ombe, kodi ya nini. Mtanzania hana uwezo, lakini anazidishiwa nini? Hali ya maisha kuzidi kuwa nini? Mbaya. Mnakaa hapa mnasikiliza, mnasema eti tumesikia huko Iraki kuna vita, watu wamepigwa kule, sijui mabomu yamelipuka. Pale Tanzania ndugu zangu ni zaidi ya Iraki. Hiyo Dodoma mnaoisikia ni zaidi ya Baghdad. Wakikaa wabunge, wananchi wanaokufa ni wengi, ni nyinyi hamjui tu yaliyotokea. Kutokuwa makini. Ile nchi itakapokuwa makini vizuri, unasikia, tukajipanga, Mtanzania atarudi kwenye nchi yake akalete mabadiliko na uhuru wa kweli. Ndio maana nikasema ninafahamu kuna wengi wameogopa labda kwa sababu hii kwamba tukija kwenye mkutano wengine hatuna sehemu tu, hatuko vizuri. Nimesikia hotuba kama hiyo, ni sawa, watu wanaweza kuwa hivyo, lakini wakati sasa wa kujipanga kwamba kilichofanya mkaja huku ndio hicho. Sasa mkijificha wakati kilichofanya mkaja huku ndio hicho, mtafikia lini malengo? Ndio maana nikasema kinachohitajika Blair hawakute mkijadili kile ambacho hakihitaji, na mwambie tu kwa hapa ni kwa sababu unazoziona wewe hazikukupendeza. Ndio maana tukafika hapa. Ndio maana nawaambieni mjipange, kutakuja mambo mengi sana. Na CCM ina mambo yao vile vile ya kutaka kuona kwamba kwa nini tumekaa. Lakini tumekaa katika ukweli. Ni uongo gani tuliozungumza hapa? Kuna kitu gani tuliozungumza? Tumesema hakuna hospitali, wanajua. Tumesema vitu vingi ambavyo vinaeleweka. Na chanzo chochote ni wao, sio kwa watu wengine, ni CCM.
Lengo lake M4C ni mageuzi ya wananchi. Yaani kwa mfano kwamba mwananchi aina yoyote ambaye anataka mabadiliko ni lazima akubali kwamba ashirikiane na Chadema aweze kuleta mabadiliko katika nchi yake ambayo yeye ni mzaliwa.
Jua hawafanyi kile ambacho walicho nini, walichopasi, maana sio haki yao kupasi. Hawakupasi hivyo. Kwa hiyo ukimkuta Mtanzania CCM mzee mzima kabisa, CCM damu damu. Jamani, damu ya Yesu tena imekuja kuwa ya mtu. Imekuja kuwa CCM. Ukinichanja mimi nitatoka damu ya kijani. Ndio elimu yake hiyo. Hana elimu nyingine. Sasa ndio maana tunakwambia sisi tunawaelewa CCM. Sio kwamba ni wamesoma. Huwezi kusoma ukawa namna ile. Ni upumbavu walionao umewatufikisha hapa. Ukimpeleka msomi umwambie afanye kazi za kisomi na amepasi kisomi, atafanya kisomi. Ukimpeleka mtu aliyenunua cheti afanye kazi za kisomi, atafanya kile alichojua tu, 2 jumlisha na 2 ndio utakuta. Ile nyingine utaikuta. Kwa hiyo niwaambieni, upumbavu wa ujanja wa CCM ni kutokuwa na akili. Wewe rais mzima unasema nina digrii nyingi alizozionyesha kwenye kugombea. Na digrii nyingi nimepasi, ipi aliyoifanyia kazi? Kikwete ni digrii gani ameifanyia kazi kuanzia tumpe nini huo uongozi? Ni kipi alichosimama akasema mimi nilisomea hiki na nimefanya hiki? Ndio hapo tulipofikia. Najiuliza, Kikwete, zile digrii zote ulizosoma kweli hakuna hata moja hata ya kushirikisha watu wakaelewana? Lakini kuagize ufanye kitu kwa kazi zako kwa ukweli, usifanye kwa kificho, fanya kwa ukweli.
Watanzania wapate dondoo. Kulikuwa na mkutano umejadili Kikwete ni mwizi. Si basi wizi wake uko wapi? Ni hivi na hivi. Kikwete hajua hawezi kuiongoza nchi. Unaeleza sababu za kutoiongoza nchi. Alikwenda Ulaya kuomba neti wakati dhahabu zinaanguka baharini kwa makontena. Unasema kabisa hawezi. Wewe unatoka hapo unapanda ndege kuomba neti za mbu wakati dhahabu unapigiwa simu dhahabu zimeanguka makontena 4 baharini, dhahabu, na wewe uko ndani unaomba neti ya mbu. Unasema ndio sababu. Nikasema huwezi kuongoza. Ni hivyo tu. Ni hivyo tu. Sasa tunatoa sifa. Sifa ya mtu kama ni mwizi mpe. Kama ni mkweli mpe sifa yake. Sasa sifa ya Kikwete huwezi kuongoza nchi kwa sababu 1 2 3 umeshindwa kutuunganisha. Umeshindwa kujua kwamba tunaibiwa vitu vinakwenda wapi. Na wakikamatwa taki washtakiwe. Si ndio tu? Ndio chuki yangu mimi na wewe. Kama ni hakimu akushtaki akufunge, atakufungia wapi? Na akikufunga si umeshinda? Atakufunga kwa amri lakini kwa haki si umeshinda? Tatizo liko wapi? Ndio imetufikisha hapa. Ukaona hiki kichwa unaona ni mapanga yote haya. Mara ya mwisho nililetwa na Lema, nilikuwa sijiwezi, nilipigwa mapanga 14. Huu mgongo ni mapanga matupu kutoka Igunga. Huyo aliyekuwa anamuonyesha hapo Captain Komba ndio aliyesimamia zoezi la mimi kukatwa na huu rege. Na katika kukimbizana nao wakitangaza mgombea amejiengua wa Chadema, mimi na Tundu Lissu na mgombea ambaye ni huyu Kashinde tulifukuzana nao mpaka polisi, yani kilomita 30 kutoka Igunga mjini, na loudspeaker zao. Tumepata taarifa wanatangaza kwamba mgombea wetu amejiengua. Nikaambiwa ondokeni sasa, hebu nendeni huko. Kilomita 20 tunakimbizana mpaka wakakimbilia polisi. Polisi akawaambia sasa, kwa nini mna loudspeaker kwenye magari na mnatangaza wakati uchaguzi uliisha jana? Tukashindwa kupata njia, tukasema shtaka lifunguliwe, wakakataa kufungua. Lakini haki zimekuja kuonekana juzi kwenye mahakama, si ilionekana juzi. Lakini tulifanya kazi kufa na kupona. Tulifanya kazi kufa na kupona. Inapigwa na uchaguzi leo ndio unafanyika, tunakimbizana, kesho yake ndio nakatwa mapanga. Lakini tunashinda.
Kwa sasa hivi wengi wamekuwa wakisoma magazeti, wanasikiliza mambo ya Iran, ya Iraki, wanapata fursa ya kusoma mambo ya huko Afghanistani, na wameona matatizo yanayotokea kule, maafa yanayotokea kule, wanaona labda kule ndio kuna maafa. Lakini nataka kuhakikishia kabisa Tanzania kuna maafa ya psychology ambayo ni mabaya kuliko hata maafa ya nini, ya mabomu ya kutupa au ya kuua watu.
Actually message inayokuwa nao hawa jamaa tunatakiwa tuungane nao ili kwenye vuguvugu la mageuzi, kwa sababu hawa tunahitaji hii nguvu ya wananchi. Kama unavyosikia tunasema people's power. Hii ni nguvu ya umma inayohitajika. Tukaenda kwa pamoja tukaweza kugeuza mambo ambayo yanaenda tofauti ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunawahitaji watu wote kutoka CUF, kutoka CCM. Tunaona tunapata wanachama wengi kutoka CCM, tunaungana nao. Kwa hiyo hawa waliochelewa kule nafikiri kwamba wanachelewa, wasichelewe, wafanye haraka tuwe nao.
Baada ya kukondemu Chadema kwa mambo yote, narudi kwenye swala la uongozi. Baada ya kushutumu Chadema wauaji na nini, siasa zao sio za kistaarabu. Sikiliza ninyi wenyewe, sio maneno yangu, ni statement ya Shigela hiyo. Pia amewataka wagombea ambao tayari wamefanyiwa uteuzi waache siasa za kuchafuana na zile za makundi. Ala, it's amazing. Ni hao watu wameteuliwa, sio ambao hawakuteuliwa, wale ambao wameshateuliwa naambiwa waache siasa za kuchafuana na zile za makundi. Sasa ni nani ambaye ana siasa ambazo sio za kistaarabu? Maana umeshateuliwa. Sasa kama umeshateuliwa, why don't you wait for your turn? Unaenda kufanya siasa za kuchafuana za nini? Lakini anaonya wao, sio Chadema sasa. Kwa hivyo ile ilikuwa ni wanasema kwamba yani ukiwa na bitter pill unakuwa na sugar coating. Kama CUF wamekuwa pale Jangwani na kuna tatizo ambalo lina affect Watanzania ambao kwa wiki hiyo kulikuwa na issue kwamba matokeo ya baadhi ya Watanzania, watoto wa Kitanzania yamechakachuliwa kwenye somo la Islamic knowledge. Na kuna watu wanasema hapana, sisi tutaenda kwenye yale maofisi tuvamie ofisi ya baraza la mtihani. Nilitegemea CUF angesema hapana, waziri wa elimu atuambie what is happening. Walizungumzia? CUF hakuzungumzia afya, hakuzungumzia elimu, Hawakuzungumzia anything to do with the people's needs. Walizungumzia kwenda Ikulu, mchaka mchaka mpaka Ikulu. Ikulu ipi? Maana kutajua wengine wako Ikulu, sasa si hawa sijui wanataka kwenda Ikulu ipi? Maana kama ingekuwa ni coalition is quid pro quo, nipe nikupe. Kwa hiyo wangesema kama nyinyi mnachukua nani, mmechukua huko, mmekuwa makamu wa rais, na angekuwa na makamu wa rais huko.
Mafanikio tunayo mengi kwa sababu pale London tulipoanzia tulipata wanachama wa kutosha na tunaendelea kupata wanachama kwa sababu mwenyekiti wetu na baadhi ya viongozi wana base pale London. Pale Reading so far watu walisema tukupata watu wengi, lakini wale waliofika wameweza kutusaidia kueneza ili vuguvugu. Mpaka saa hizi tuna wanachama wengi, ndio maana unaona wanachama wengine tumefuatana nao kutoka Reading tunao hapa kwenye mkutano.
Ni jukumu langu kuhamasisha kina mama ambao wako hapa tuweze kushirikiana na kuweza kusaidia Watanzania ambao wako nyumbani, especially wakina mama ambao wako vijijini na mijini vile vile. Lakini sana sana wakina mama ambao wako vijijini wanapata matatizo mengi sana ambayo sio haki yao kuwa katika hiyo hali ambayo ni ya shida na mahangaiko katika kila siku ya maisha yao. Kwa hiyo tuna msisitizo sana wa kusema kwamba kina mama tujitolee, tulioko hapa UK na vile vile walioko Tanzania, tukae pamoja, tupeane mawazo, tuweze kushirikiana na mama tofauti tofauti katika jamii yetu hii ya UK na mataifa mengine ya Afrika, hata ya Europe vile vile, tuweze kupata changamoto nzuri, idea nzuri za kuweza kufanikisha matatizo ambayo kina mama wenzetu wanapata.
Nimekuja Milton Keynes, mimi katibu wa wanawake Chadema UK. Nimekuja kuhamasisha wanawake katika vuguvugu hili la maendeleo ya ukweli, demokrasia, as tumechoka na hiyo CCM for 50 years ya wizi. Kwa hiyo tunajaribu kuhamasisha wakina mama katika maendeleo ya siasa ya ukweli.
Tatizo ni CCM kwa sababu CCM imeshindwa kudumisha viwanda. Tatizo ni CCM kwa sababu CCM imeshindwa kuwajali wasomi. CCM imeshindwa kukuza uchumi wetu. Leo hii uchumi, bajeti ya nchi yetu inategemea 70% ya bajeti ya nchi yetu inategemea msaada kutoka nje. Sisi tunaishi kwa kupiga mizinga. Kesho wale ambao tunawapiga mizinga wakiamua kutukimbia, tutaishi vipi? Hatuwezi kuendelea kuishi kwa kutegemea misaada kutoka nchi za nje. Hata wewe mwenyewe pale binafsi, kama unakuwa na rafiki afu kila siku yule rafiki anakupiga mzinga, anakupiga mzinga, itafikia wakati utamfungia madirisha yule rafiki, kwa sababu atakuwa anakuchosha. Haiwezekani kila siku mtu unakuwa unaishi kwa kutegemea msaada kutoka kwa nchi jirani. Haiwezekani. Lazima ifikie wakati tujitegemee. Tutajitegemea vipi? Kwa sababu CCM miaka 50 imeshindwa kujitegemea, imeshindwa kuifanya Tanzania iwe nchi inayojitegemea, imeshindwa kudumisha tatu letu viwanda tuchache alitujenga Mwalimu Nyerere vya kuzalisha kama zana za kilimo na nguo. Kwa hiyo ina maana hawawezi,
Tunaambia kama M4C is real na it's here. We have to enforce it together. It's People's Party. Kwa hiyo na kama uko unaona wanasema sijui Chadema inawekesha hela zake nje, kila mtu anawekesha hela nje, wana wafadhili wao. I'm so wafadhili in such, lakini ni katika kama unaweka demokrasia huko German wana vyama wanasaidia, hata CCM na CUF wana watu wao pia. Kwa hiyo sio kama ndio hivyo, wasife moyo wa kusema M4C is for only Chadema, is for everybody.
wameshindwa kufanya lolote. Kwa hiyo hawana plani, na kwa sababu hawana plani basi inabidi waondoke. Waondoke, kiingie chama kingine, kiingie chama kingine kenye plani nzuri na akili mpya. Tuwape watu wengine wajaribu, tuwape watu wengine watupeleke kunako kutakiwa. Wakishindwa, Chadema wakishindwa, basi watapewa chama kingine. Haiwezekani tukakaa tu na chama kimoja miaka yote wakati tufike. Watu wanasema kwamba mageuzi, ukijiunga na harakati za mageuzi basi unaweza ukauawa. Ukijiunga na harakati za mageuzi wanaweza wakakupoteza. Mimi historia yangu ni ndefu sana. Babu wa babu yangu alikuwa anaitwa Mwana Msango. Mwana Msango alikuwa ni mlinzi wa Mkwawa. Babu yangu mimi alinyongwa na Wajerumani katika sehemu moja hapa pale Iringa panaitwa Kitanzini, kwa sababu alikuwa ndio kinara Askari kinara wa mkoa waliokuwa wanawaongoza wale askari. Wajerumani wakafikiria wamalize vipi hao askari. Basi walisema the only way kuwamaliza hao askari, kuwamaliza Wahehe, waache jeuri, ni kumnyonga yule ambaye anawapa jeuri. Walimchukua babu yangu wakamnyonga. Sasa ikiwa babu yangu alinyongwa na Wajerumani, kwa nini mimi leo niogope? Hao Wajerumani wako wapi? Na ni history saizi hao. Na ndio itakavyokuwa kwa CCM. Kama utaua watu, kama utafanya nini, lakini itafika siku utakuwa history. Kama vile chama cha UNIP kile cha Zambia ambacho leo kinapata 0.38 ya kura zote za Zambia. Itakuwa kama vile KANU kile cha Kenya. Enzi zile walikuwa wanaiba Baba Moi. Leo hakuna kile kitu, kile chama cha KANU hakina nguvu tena, na ndio CCM itakavyoisha. Ndugu zanguni, naomba mjiunge na harakati hizi za ukombozi. Najiomba ndugu zanguni mlioko UK, mjiunge na Movement for Change. Ndio njia pekee itakayokutoa kwenye box. Ndio njia pekee itakufanya uipende nchi yako. Ndio njia pekee itakayokufanya urudi nyumbani ukiwa na confidence kwamba naenda nyumbani kuishi, naenda nyumbani kujenga nyumba yangu, naenda kuishi maisha mazuri na nikakaa nyumbani. Unadhania tutaishi huku Ulaya mpaka lini? Hapa sio nyumbani. Sawa, unaweza kuwa umepewa status ya kuishi hapa, lakini hapa sio nyumbani. Hapa bado ni ugenini. Unatakiwa ufikirie, uwe proud, uishi nyumbani, urudi nyumbani, ufike ukae nyumbani, uwe huna wasiwasi kwamba ukiamka utaulizwa jina lako nani, tarehe yako ya kuzaliwa ni nani, lini. Hebu jiulize, ukiwa leo unatembea Tanzania, unadhani kuna mtu atakaye kuuliza tarehe yako ya kuzaliwa? Hamna, sijawahi kusikia kitu kama hicho. Lakini hapa unaulizwa tarehe yako ya kuzaliwa kwa sababu ni nchi ya watu. Ndugu zangu, ni muda wa mabadiliko. Naomba mfunguke, jiungeni na Chadema. Karibuni sana. Mungu ibariki Tanzania. Asante.